Ni kweli ni mchezo ambao kwanza wa kistaarabu sana, alafu wanacheza watu wanaojitambua. Ni mchezo wa starehe, hauhitaji jasho, hauhitaji vurugu, hauhitaji nini. Kama hivi mnavyosema, mnacheza huku mnakunywa, mnabadilishana mawazo. Naupenda sana huu mchezo. Nimefurahi sana kusikia mmerudi kwenye chat. Sasa zaidi ya hapo, mmerudi kwenye chati, lakini mko ndani ya kata yangu ya Nyamanoro. Ndio nimefurahi zaidi, na nataka niwahakikishie leo, hii ni Ghana. Tukiwenzi vizuri mchezo wetu, kata yangu ya Nyamanoro ina sifa kubwa moja. Kata yangu ina soko la kimataifa la East Africa, hii Rock City Mall. Ina daraja kubwa Mwanza nzima, kwa haya madaraja ya mjini tu. Daraja la mfano ni ile hapa Fresh. Ina hoteli zote kubwa kubwa nzuri zenye majina. Kwa nataka niwaambie leo, tunapokea wageni hapa kila siku. Na inawezekana katika wageni tunawapokea wapo ambao walitamani waone huu mchezo au wanashiriki huu mchezo, lakini hawakujua ni wapi unapatikana huu mchezo. Mudi amerusha bango kwenye group moja tuko naye inaitwa Nzengo Family, na watu wa mjini wengi sana wakaona mgeni rasmi ni Mheshimiwa Maganiko na huko kata ya Nyamanoro. Watu wameniuliza, bana, vipi hayo mashindano yakoje? Nikamwambia mkipata muda njooni hapa hapa kwenye ofisi yangu tu nyuma Olympic, njooni tu hapa opposite na Rock City Mall. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuja kufanyaje? Kuona. Inawezekana ni wapenzi kabisa wa darts, lakini walikuwa hawajui wataipata wapi darts au watashiriki wapi darts. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja mwenyekiti, ni kwamba sisi kama viongozi, mimi ndiye diwani, ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ya Nyamanoro, niko na afisa mtendaji wangu na niko na polisi kata wangu hapa. Na kuhakikishia leo sehemu hii ya Nyamanoro toka nikiwa mwenyekiti wa mtaa mpaka leo nimekuwa diwani, ni sehemu salama.
Kwanza historia fupi sana. Hawa jamaa bwana walikuwa ni wababe wa darts wa mchezo huu kwa Tanzania hii. Yaani hata ukikutana nao round ya kwanza unajua ndo finali inachezwa. Yaani hiyo ni round 1.
Mwanza we!
Kwa hiyo hawa jamaa kwa kweli nimefurahi sana kuona wanarudi kwenye mchezo na wana support ya viongozi.
Oye!
Kama umefika hapo, umeacha kazi zako za kujenga nchi, umefika, tunashukuru sana kwa hilo. Lakini vile vile wameni surprise kama ulivyosema kaka yangu Mudi pale. Nilipigiwa simu watu wakajua nimefariki kwa sababu michezo mingi huwa wanakuwa wanawekewa marehemu. Kwa hiyo ni heshima ambayo kwa kweli sidhani kama naistahili, lakini upendo wao tu wakaita mchezo huo jina langu, nashukuru sana. Ila niwakumbushe kwamba michezo yetu hii ni michezo ya magentlemen, maofisa, ni mchezo wa nidhamu. Kwa hiyo kama mmeamua kurudi tena kwenye mchezo, muwe na nidhamu. Mwenyekiti, ni ya bora mkabaki wachezaji wa nidhamu watano kuliko kuwa na watu 50 ambao hawana nidhamu. Yaani ni maagizo ambayo unajua sisi tuko chini ya baraza ya michezo na wizara. Ni maagizo ya waziri kwamba lazima tuende kwenye uprofessional. Tuache hii kuenjoy enjoy. Najua tuna enjoy hapa, tunakutana, tunafurahi, tunafahamiana, lakini tunaenda step moja mbele. Mama naye anasema michezo inatakiwa iende next level na anajitahidi sana. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha kwanza, ndio inaojenga kila kitu. Unaweza kuwa ni mchezaji mzuri sana, huna nidhamu, kitaifa hatutokutambua na wala hatutoshirikiana na wewe. Kwa hiyo naomba nidhamu hiyo ni nambari moja, hayo mengine yanayokuja mnayajua nyinyi wenyewe na mnayaweza. Kwa sababu Mwanza nyinyi bila mziki mnacheza. Mkipigiwa mziki sasa mnaweza mkavua hata nguo. Kwa hiyo hiyo sina wasiwasi. Kwa hiyo ndugu zanguni, naombeni sana, tafadhalini sana, rudini kwenye michezo, mje na nidhamu ya kutosha na mfanye mazoezi ya kutosha, mlete ushindani ule ambao mlikuwa mnatuletea mwanzo. Sio sasa hivi mchezaji wetu mkubwa sana amechezea timu ya taifa. Pia anasimama mheshimiwa kuone kwanza. Ameshachezea mpaka timu ya taifa huyo.
Lakini sasa hivi ananiogopa mimi, nikamwambia tucheze, anapita huko, anapita huko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.